Mafuta kwenye ini, yaani fat liver, ni changamoto ambayo mara nyingi wakuta watu ambao wanatumia kiwango kikubwa cha pombe, lakini katika siku za usoni imekuwa ni tofauti kidogo. Hata kama mtu atumii pombe, baadhi huweza kuathirika na huo ugonjwa wa fatty liver diseases. Na magonjwa haya katika siku za usoni hayasababishwi na pombe pekee, yanaweza pia yakasababishwa na vyakula ambavyo ni processed au yakasababishwa na kemikali kadhaa ambazo zinaweza zikaingia katika mwili wa binadamu na kuleta madhara katika ini. Katika siku leo nitakuletea dalili 7 za fatty liver diseases, yaani inazoashiria kwamba ini lako limevimba kutokana na kujaa mafuta. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama ulikuwa bado kujiunga nasi, bonyeza alama subscribe, kengele pembeni yake, utakuwa umejiunga nasi. Dalili ya kwanza ya fatty liver diseases tunasema ni kuchoka bila sababu. Uchovu ambao hauhusiani na chochote ni ishara ya kwanza kabisa ya magonjwa ya fatty liver diseases. Ishara hii inatokana na ini kushindwa kusafisha kiwango cha sumu mwilini. Inaashiria kwamba ini lako limeathirika na kiwango cha sumu ambacho kimezidi, basi kinapelekea uchovu ambao sio wa kuelezeka, ni uchovu ambao haujui umetokana na nini, au unajihisi umechoka bila sababu yoyote au hata bila kufanya kazi ngumu. Dalili ya pili ni maumivu ya tumbo upande wa juu na sehemu ya kulia, yaani upande wa juu sehemu ya tumbo, upande wa kulia. Hili ni eneo ambapo ini lipo. Kwa ini likiathirika, unaweza ukapata maumivu katika eneo hili, na maumivu haya mara nyingi yanaweza yakaambatana na uvimbe kidogo katika eneo hilo, na ukigusa katika eneo hilo unaweza ukahisi kama kuna ugumu au kuna kitu fulani cha tofauti kimeongezeka. Dalili ya tatu ni kuongezeka uzito hata bila kujua uzito umeongezeka na nini, na mara nyingi katika eneo la tumbo unahisi kama vile una kitambi ambacho kimeongezeka ambacho hujui kimetokana na nini au kimetokea wapi. Hii ni ishara ya kawaida kabisa ya magonjwa ya fatty liver disease ambayo inaashiria kwamba kuna ini limepata changamoto. Kwa ukiona unapata uvimbe katika eneo la tumbo au unaongezeka uzito au mwili wako unaongezeka uzito ghafla bila kujua chanzo halisi cha ongezeko hilo, inaweza kuashiria kwamba ini lako sasa linapata changamoto au limevimba, limepata changamoto ya fatty liver disease ambayo inahitaji utatuzi wa haraka. Dalili ya nne ni tumbo kujaa gesi. Utapata tunaita bloating au bloating. Kwa hiyo inaashiria kwamba kuna uvimbe katika eneo la ini la kuna gesi ambayo inaongezeka bila kujua imetokana na nini. Unahisi kama vile umeshiba muda wote, au unahisi kama vile unataka kutapika, au unapata kichefuchefu, au unakosa hamu ya kula. Kwa hiyo ni ishara ya kwamba ini lako limepata changamoto. Dalili nyingine ni kukosa hamu ya kula. Hii ni ishara ya kwamba ini lako sasa limepata changamoto. Tumezoea kwamba watu ambao wanakosa hamu ya kula ni wajawazito au mtu ambaye ana ugonjwa kama urinary tract infection, ana ugonjwa wa malaria au ana ugonjwa wa typhoid. Lakini pia kukosa hamu ya kula inaweza pia ikatokea kwenye ini, kwani kuna wakati mabadiliko huweza kutokea katika mwili ambapo unabagua baadhi ya vyakula au unakosa hamu ya chakula, unahisi kama vile umeshiba muda wote kutokana na tumbo kujaa gesi mara nyingi katika mwili wako. Dalili nyingine ni kuwa na unjano katika macho, lakini pia katika ngozi yako. Ngozi inabadilika kabisa, inakuwa na rangi ya njano, na katika maeneo ya macho yanakuwa na rangi ya njano. Hii inaashiria kwamba kuna kiwango kikubwa cha bilirubin ambayo imeongezeka katika mwili wako, ni kutokana na ini kutofanya kazi yake ipasavyo. Ndio maana hiki kiwango sasa kinakwenda katika maeneo ya ngozi, katika maeneo ya macho na kupelekea unjano. Kwa hiyo ukiona kuna rangi ya njano katika macho, katika mwili wako, basi jua kwamba kuna viashiria vya kupata ugonjwa wa fatty liver disease. Dalili nyingine ambayo kwa siku ya leo itakuwa ni ya mwisho ni kupata ugonjwa wa shinikizo la juu la damu au ugonjwa wa kisukari katika umri mdogo. Inaweza kuwa kiashiria cha kwamba ini lako limepata changamoto. Magonjwa haya yana uhusiano mkubwa sana.
Kwa hiyo ukipata changamoto ya ini inaweza kapelekea wewe kupata changamoto ya ugonjwa wa kisukari kwa urahisi sana na ugonjwa wa presha kwa urahisi sana, kwani magonjwa haya yamekuwa yakitegemeana yakihusiana katika mambo mengi. Kwa hiyo ukipata ugonjwa mmoja unaweza ukapelekea akakuletea hatari ya kupata ugonjwa mwingine. Hizi zilikuwa ni dalili za mwanzo kabisa za ugonjwa wa mafuta kwenye ini, tunaita fatty liver diseases. Kama kuna jambo umejifunza au ungependa kujifunza zaidi, basi niandikie kwenye comment section, tutajifunza zaidi. Nimalize kusema kwamba usipende kutumia vyakula ambavyo ni processed food, vyakula vya viwandani. Tumia maji mengi, tumia vyakula asilia ili uweze kutunza afya yako pamoja na afya ya ini. Kumbuka, unapotunza afya yako unatunza pia na afya ya watu unaowapenda. Nikutakia siku njema na Mungu akubariki. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba.